Katika hii video nitaenda kukufundisha changamoto ambayo inawasumbua watu wengi. Ukiingia katika application zako za simu na kuletea maneno haya hapa, inakuletea close app au inakwambia wait. Na mara nyingi application ikishakuletea haya maneno inakuwa ni ngumu sana kufunguka, na hata kama ikifunguka inakuwa inatumia muda mfupi sana kuitumia. Ukiitumia kidogo inajitoa, ukiitumia inajitoa. Sasa nitaenda kukuelekeza jinsi ya kuondosha hiyo changamoto kabisa katika hiyo application yako. Basi tizama hii video mwanzo mpaka mwisho, ni kuelekeza jinsi ya kuondosha hilo tatizo katika application yako yoyote katika hiyo simu yako. Sasa moja kwa moja tutaenda katika mafaili yetu ya simu, kisha tutaingia katika setting hapo, tutaenda kuibonyeza. Sasa hatua inayofuata tutashuka kuelekea upande wa chini huku, tizama kwa umakini hapo, kisha utaenda sehemu iliyoandikwa apps hapo, tutaenda kuibonyeza. Sasa moja kwa moja tutashuka kuelekea upande wa chini, na kuomba unisikilize kwa umakini hapo nisikupoteze. Tizama hapo kwa umakini, tutashuka kuelekea upande wa chini, kisha tutaenda sehemu iliyoandikwa Google Play Service hapo tutapabonyeza. Kisha tutaenda sehemu iliyoandikwa Force Stop tutapabonyeza, kisha itatuletea neno okay hapo, tutaenda kulibonyeza hilo neno. Sasa hatua inayofuata tutashuka kuelekea upande wa chini, kisha tutaenda sehemu iliyoandikwa storage hapo, tutaenda kuibonyeza. Sasa hatua inayofuata tutaenda kubonyeza neno clear cache kwa upande wa hapa chini, na kisha hatua inayofuata tutaenda kubonyeza neno clear storage kwa upande wa hapa chini, upande wa kushoto tutapabonyeza hapo. Sasa hatua inayofuata tutashuka upande wa chini, kisha tutaenda kubonyeza neno lililoandikwa clear all data hapo, kisha tutabonyeza neno confirm. Tukishabonyeza neno confirm, hatua inayofuata tutaenda kurudi nyuma hapo, kisha tutarudi tena nyuma, tutaenda sehemu ya Play Store ambayo ndio inayotusumbua, tutaibonyeza hapo, kisha tutaenda force stop, tutaibonyeza, kisha tutabonyeza neno okay, kisha tutashuka sehemu ya chini, tutaenda sehemu ya storage, tutaibonyeza, kisha tutaenda kubonyeza neno clear cache, kisha tutaenda upande wa kushoto, tutabonyeza pia neno clear data, kisha utaenda kubonyeza neno delete hapo kwa upande wa chini hapa. Ukishabonyeza delete utarudi nyuma, kisha utaenda kutoa uchafu wa application ambazo ulizotumia, utaenda kubonyeza clear all hapo. Ukishabonyeza clear all utaenda kuizima simu yako hapo, utairestart, utaenda kubonyeza neno restart hapo, kisha utaisubiria hapo ijizime. Ikishajizima itajiwasha yenyewe, utasubiria hapo. Na kukumbusha kabisa, kipindi ambacho tunasubiria simu iwake, usisahau kusubscribe. Ukisubscribe utakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata video zangu pindi nitakapoposti, na naamini utajifunza vitu vingi ambavyo usivyovijua. Sasa simu ikishawaka kwa mtindo kama huu hapo, tutaenda kutoa loki katika simu yetu, kisha tutasubiria hapo ijistati, na ikishamaliza kujistati hapo itatuletea application zetu zilizokuwepo katika simu. Tutaenda kuifungua Play Store tuone itatuletea ile changamoto ya kama mnavyoona, lile tatizo lishaondoka, na hivyo ndo jinsi ya kusevu hilo tatizo. Naamini umejifunza kitu ndugu mpenzi mtazamaji unaofuatilia video zangu katika chaneli hii ya Mr Tech, na naamini umefurahia masomo yangu. Pindi utakaposubscribe katika chaneli hii utapata masomo zaidi na utajifunza. Basi mimi niseme chao.